I think the sun was very difficult. If you see start the game, the sun was, I think it was 32 or 35 degrees. So it was very difficult for us. But we play low block, and they finish the game with four strike, four attackers. So it was difficult for us to play our usual game. So we had take adaptation. I think yesterday I told you that we don't know how they are going to play because they have a new coach. So we have to be clever in the pitch and to get adaptation. And I think they did. My player did it very good.
Having points on a away game, how does it mean?
Really important because all the four teams want to go to quarterfinal. For that, each game you have to take points. You have to take points, and we have 6 games to play, and each game you have to take points. If you can't take 3 points, you take 1. We come to the pitch with this idea. Today we get 3 points. It's very good for us because we want to go to quarterfinals. For that, you have
The changes which Yanga made in the technical bench, do you think they will struggle in the Champions League?
I don't know. It's difficult for me to talk about Yanga, you know. It's already a lot of work to manage Hilal. It's difficult to talk about Hilal, about Yanga.
So do you think you're going to take a chance to
Tumepata pointi 3.
Mmefanikiwa zaidi? Wapi ambapo mmefanikiwa zaidi leo?
Nawaza tumefanikiwa, kama gisi nilivyosema kwenye interview iliyopita, nimesema juu sababu wana kocha mpya, hatujui kama tutaanza nao vipi, lakini tulivyocheza kipindi cha kwanza tukaenda kwa mapumziko, mwalimu akatuelekeza jinsi ya kufanya na Mungu akasaidia tukapata goli 2.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kuweza kushinda?
Kulikuwa na ugumu sababu ni mechi ya kwanza, tena tuko nje, lakini tumejitahidi.
Vile ambavyo kama ulivyozungumza mwanzo, mlijiandaa kulingana na mwalimu mwingine ambao ndani ya Young Africa, mkakutana na mwalimu mpya. Pengine kuna utofauti wowote wa maandalizi ambao mliyafanya awali na vile ambavyo mmeona Yanga siku ya leo?
Hakukuwa utofauti mkubwa. Mungu amesaidia sababu tumeelewa mapema.
Licha ya ushindi siku ya leo, ni mchezaji gani uwanjani alikuwa anakupa changamoto?
Wote walikuwa tu vizuri, wote walikuwa vizuri. Asante.